Ah, tupo.
Wanaendeleaje huko?
Ah, mambo yanaendelea kama kawaida.
Wamempitisha muhindi huyu muhindi Mtanzania.
Muhindi Mtanzania wamepitishwa hadi wamefuria kabisa.
Sasa mi kilichonishangaza
Eh.
asubuhi Joe Biden kapongeza kwa kupitishwa huyo bwana, eti atashirikiana naye kuhusu swala la kushughulikia Urusi.
Ehe.
Yaani Marekani wao akili zao zote ziko Urusi.
Eh.
Wamefanya mazoezi ya NATO pale Poland, wakaingiza vifaa vya jeshi vimepigwa juzi, na huwezi kuona wanatangaza hayo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna bezi moja ilikuwa inaingizwa Ukraine, kumbe vifaa wanapitishia Poland.
Ndio.
Sasa vilivyokuwa vimefika pale Ukraine, kutoka Poland mpakani kufika Ukraine ni kilomita 200 sijui 30.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo vile vifaa walijidai wanafanya kwamba ni mazoezi ya NATO,
Eh, eh.
kumbe wanapitisha vifaa,
Ndio.
na hawa jamaa wetu kamikaze wakawa wamesubiria zikaingia, ili kusudi wasipige mipaka ya NATO, si wachokozi, wakasubiri wakaingiza kwenye bezi.
Mhm. Mm. Eh, eh. Eh.
Kuamkia jana ilikuwa ni kituko.
Mhm.
Halafu kinachonishangaza wanatangaza kwamba wamesonga mbele Kherson,
Eh. Ehe. Ndio.
kumbe wana kipigo kiko Mykolaiv kilomita 235,
Wanatandikwa
yaani vibaya hovyo.
na hawawezi wakaongea hiyo.
Na mpaka wameambiwa wanajeshi wa Ukraine watoke haraka sana wasije wakazingirwa na vikosi vya Urusi.
Mm. Mm.
Mykolaiv kule Kherson, yaani wanavyodai kwamba tumesonga mbele Kherson, kumbe wako Mykolaiv.
Ndio. Eh. Aha. Ndio.
Sasa kuna Waafrika wenzetu hawa ambao wako vijiweni wa Ukraine wanaosema jamaa hana silaha zimemuishia, eh?
Eh. Aha.
Dmitry Medvedev kuna picha fulani kapiga, ameenda alikuwa na survey, anaingilia kiwanda kinachotengeneza nani silaha.
Eh. Mhm.
Anasema hawa magharibi wanasema silaha zimeisha sijui nini, akasema haya, hichi hapa ni kiwanda kinazalisha nini na nini, risasi, mizinga ya kubeba, vifaru vya hatari na nini, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu kairusha.
Aha. Ndio.
Na akasema sasa hapa mnaona kuwa imeisha hii mitambo hii, hii itaondoka na wanajeshi tena 20,000.
Mhm.
Wakasema mnawapeleka wapi? Wakasema tutajua sisi tunakowapeleka.
Ehe.
Halafu leo wamepigwa tena Kivu.
Eh.
Walikuwa wamepata nani mifumo ya kulinda anga.
Mm, mm.
Sasa leo kuna ndege nyingine sio kamikaze tena, drones zilizowapiga wakaanza kupiga kelele.
Ehe. Ndio. Ndio, kwa sababu nakumbuka wao magharibi walianza kuongea kuwa ikiwa kama Urusi yuko vizuri how comes aende akanunue hizo drones, kwa nini asitumie za kwake?
Sawa.
Sasa nadhani Urusi naye akataka kuwaonyesha sasa, ndo hizo wanazoziongea kuwa drones zingine zinavyopiga sio tena ile kamikaze ile ya Iran.
Iliyopiga sio kamikaze.
Eh, eh.
Jamaa sijui Vital Kim sijui nani huyu amesema ametumia drones nyingine sio kamikaze, inapiga inaondoka na isomeki kwenye rada na izuiriki.
Mhm. Ndio. Ehe.
Umemsikia Mjerumani
Eh, eh.
tangia jana amesema hawezi kupeleka silaha
Ehe. Eh.
akiwa peke yake.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Akasema natakiwa mataifa mengine yashinikizwe na yenyewe yapeleke silaha, lakini akasema asilimia 88 Wajerumani hawataki kupeleka silaha Ukraine.
Mhm. Mm, mm.
Wajerumani bado wanahitaji nishati ya Ukraine.
Wameusoma mchezo yana unajua Ujerumani ameingizwa pabaya sana, basi tu hajajielewa. Na vita hivi vilikuwa sio hasa kuhusiana na nini na Ukraine, ila ni Marekani alikuwa anataka kumpunguza nguvu Ujerumani, kwa sababu Mjerumani si ndo mzalishaji mkubwa.
Hajajielewa.
Sawa.
Na ndo mtengenezaji wa bidhaa nyingi. Sasa watu hawaelewi, na Ujerumani na akaingia kichwa kichwa.
Sasa hivi ametangaza apeleke silaha tena na anataka waondoe vikwazo. Huyo nani Michael Macron wa Ufaransa,
Ufaransa.
Huyo ameandika barua ya kujitoa Umoja wa Ulaya wa nishati, lakini swala la Umoja wa Ulaya ya nishati ya Umoja wa Ulaya sio kujitoa Umoja wa Ulaya. Unajua kuna vitu viwili tofauti hapa.
Ni kweli.
Kuna Umoja wa Ulaya na nishati ya Umoja wa Ulaya. Sasa nishati ya Umoja wa Ulaya wamekuja kugundua Marekani anawauzia yani walipokuwa wakipata nishati ya kutoka Urusi ilikuwa ni kama 1%. Sasa Marekani anawauzia 4% kwenda mpaka 5% ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wameandika barua, wametuma wananchi pamoja na serikali ya Michael Macron inataka kujiondoa dhidi ya nishati ya Umoja wa Ulaya. Irani imepeleka mitambo minne ya kuchimba gesi asili. Kwa sababu Canada mtambo walikatalia, Walipokia vikwazo.
Ndio. Ndio.
Sasa wakasema huyo Muirani anatakiwa awekewe vikwazo tena, aongezewe vikwazo, ana matatizo makubwa mno. Lakini sisi Warusi weusi tukajiuliza, kupeleka silaha Muirani, kupeleka nani Urusi ni haki, ni haramu.
Ndio.
Lakini wao kupeleka silaha Ukraine na nini na kulinda, na Marekani ilivyotangaza itaingia yenyewe ni haki.
Kwao ni haki.
Sasa wao wanajiweza, vikwazo ni vya nini? Wana umoja wa kujihami NATO, waziache hizi nchi waingie Ukraine mle, Urusi, Nadre Indra, Belarusi, inani hawa waungane, watuangane mle mle, masuala yaishi. Kwani kuna tatizo gani? Sasa mtu anayekuambia Putin atapigwa eti ataondoka, atatoka. Hivi kweli kumuondoa Putin hivi Ulaya inaweza ikawepo? Kusikia kwamba Putin ametoka madarakani na Moscow imepigwa, Ulaya itakuwepo, Marekani itakuwepo, Ujerumani itakuwepo, Canada itakuwepo, Sweden itakuwepo, Uingereza itakuwepo, Ufaransa itakuwepo.
Hamna. Hamna.
Huyu bwana Mwalimu Nyerere wakati wa vita wa nani ya Idi Amin na nani na ya Uganda na Tanzania ya 79 mwishoni alitoa hotuba moja akasema kila Mtanzania akikutana na mwanajeshi wa Kitanzania akamwomba maji ya kunywa ampe, atakuwa amepambana vita.
Kweli.
Sasa kuna baadhi ya, mimi ni Muislamu lakini masuala ya kidini dini sipendi kuyazungumzia sana na sipendi kuyazungumzia. Umewasikia mpaka Marekani wanasema kwamba eti Putin hapendi Uroma. Hujaisikia hiyo?
Nimesikia.
Aha, kweli. Sasa hii ni vita ya kidini au namna gani?
Ndo hapo sasa, wao unajua wakishindwa wanapeleka vita kokote wanakoweza kuipeleka.
Yaani kokote pale wanapo, hiyo umeniambia ukweli. Sasa unapochonganisha dini, baadhi ya dini, wewe unakuwa unamaanisha nini?
Ndo hapo, kwa sababu ndo michezo yao hiyo, maana ndo michezo yao hiyo. Kumbuka hata makundi ya kigaidi haya. Mimi nawaambiaga watu kuwa Uislamu hauhusiki na kundi hata moja la kigaidi, isipokuwa vikundi vyote vya kigaidi vimetengenezwa na watu wa magharibi kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Sawa. Ni kweli, ni kweli. Sawa.
Na utakuta hiyo Islamic State, utakuta hii Al-Qaeda, utakuta hii sijui Boko Haram, sijui zote hizo ni wao ndo wametengeneza Yes.
Sawa. Zimepandikizwa. Hizo mimi nazijua.
Ehe.
Hizo mimi nazijua kabisa, lakini huku mimi nilipo, mimi siwezi kuzungumzia masuala ya dini kwa sababu mimi sio shehe wala sio mufti.
Ndio. Ehe.
Lakini ukikaa ukaangalia, basi ukikaa ukaangalia Huku sisi tulipo tuko sehemu moja inaitwa Katoro. Katoro sisi tulijaliwa, tunamshukuru Mungu. Sisi hatunaga udini. Utakuta makanisa na misikiti imepakana sana. Yaani imepakana sana sana. Kwa sababu nikiangalia msikiti wa BAKWATA, nikaangalia na Wanswari Sunni na Wadhuhuri, nikaangalia na Roman Catholic, vimepakana. Yaani vimepakana. Na haujawahi kutokea ugomvi. Kuna kanisa moja ya Waorthodoksi. Kuna kanisa moja ya Waorthodoksi iko Ishembuliro, kuna msikiti mmoja uko pale vimepakana. Kuna shule moja inaitwa Al Uzaifa, kuna kanisa kwa mbele na msikiti. Msikiti ni wa Warokole. Nani? Kanisa ni ya Warokole na msikiti ni wa Waislamu. Kwa hilo sisi kwa huku tunajivunia. Huwa hatubebi imani bila akili, ndio tunachomshukuru Mungu. Aha. Na bahati nzuri sisi tulionayo huku Katoro, ukitokea msiba wa Waislamu yanaweza akatolewa mawaidha baadhi ya Waislamu wakamaliza, wakampa kama ni padri na yeye akatoa mawaidha, kwa sababu madhehebu yote yanakwepo.
Ndio.
Kwa dakika tano tano tunamshukuru Mungu kwa hilo. Sasa dunia nzima sisi tunawategemea nyinyi wa Marekani. Mkianza kutangaza udini mnasema eti huyu bwana hapendi Uroma. Hivi kweli si mnapandikiza dunia? Yani unaona kama Papa jana alienda kwa Michael Macron. Aliyoyaongea uliyasikia?
Hapana, sikufuatilia jana.
Hujayafuatilia? Alimwambia wewe unaenda kuongea na huyu bwana kuhusu swala la kukaa meza moja, lakini kaa ukijua kwamba hapendi Roman Catholic. Papa huyo anaongea. Sasa nikakaa nikajiuliza, hivi Papa na yeye ni mpambanaji? Papa wa dunia kweli, Papa yani kiongozi wa dunia. Unaweza ukasimama ukaongea neno kama hilo? Lakini nikarudi kwenye historia wa Marekani. Wanasema tunashangaa sisi hapa Marekani. Na wao wanajutia Mkatoliki huwa apeleki Marekani pale kuwa rais. Mpaka sasa hivi wao wanajutia, wanasema ni jambo ambalo haliwezekani, tulikosea sana.
Na ndio na ni kweli kwa sababu marais wote wa Katoliki walifanya vibaya sana. Sijui kuna siri gani. Yani hata huyu Biden mwenyewe, Biden ni rais Mkatoliki, lakini kulikuwa na nani alikuwa ni John F. Kennedy nafikiri.
John F. Kennedy si ndio aliyeuawa?
Naye aliuawa, alikuwa na yeye ni Mkatoliki. Sasa
tena aliuawa na wao wenyewe.
Yes, ndo watu wanauliza kuna siri gani? Yani ni kitu gani hasa? Sasa ukiangalia kama huyu mwenyewe huyu papa huyu, nakumbuka Putin mwaka mmoja kabla hajaanza operation Ukraine alimwambia papa kuwa naona NATO ameanza kunifuata huku, wewe kama kiongozi mkubwa wa dini waambie wakataze, kwa sababu hii haiko kwenye makubaliano yangu, na wakisogea mimi nitachukua hatua yoyote nitakayoona inafaa kwa ajili ya kuwazuia wasiingie huku. Lakini papa alikaa kimya, aliondoka. Haya, Putin mwaka mmoja ameanza hizo operation na nini zikaanza, papa ndo anakuja anasema jamani kuwe na amani. Lakini wewe si uliambiwa? Putin alikuambia akasema mimi sitaki vita, hawa ili mimi tukae kwa amani wasisogee huko. Lakini mambo yote haya huoni kama papa ali nini aliyaongea.
Sawa. Tena mara mbili. Alafu mara ya tatu Putin alimfuata pale Rome.
Ndio.
Sasa mimi nashangaa, lakini ngoja niendelee kufuatilia. Kuna taarifa hapa naiona hapa. Wameweka manani, wameanza kuweka mipaka yao, wamesonga mbele, wameanza kuweka vifaru vya kulinda mipaka ili kusudi wale jamaa wasiingie kule.
Ndio.